Kabisa kama mnavyofahamu, Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko katika shirikisho au taasisi ya kimataifa kuhusiana na swala zima la uwazi na uwajibikaji katika sekta nzima ya uziduaji. Na ninaposema sekta ya uziduaji au extractive industry, inamaanisha kwenye swala zima la mafuta, swala zima la madini pamoja na gesi asilia. Lakini kwa utajiuliza kwa nini labda nimezindua mimi waziri wa madini, ni kwa sababu kwamba kwa mujibu wa mgawanyo wa majukumu katika serikali, taasisi hii ya TEITI kwa hapa Tanzania imewekwa chini ya Wizara ya Madini. Lakini wakati ule kwa sababu ilikuwa nishati na madini ilikuwa ni wizara moja, lakini kwa sasa iko chini ya Wizara ya Madini. Lakini kimsingi kama ripoti inaangalia sekta nzima ya uziduaji, ikiangalia sekta ndogo ya madini, inaangalia sekta ndogo ya mafuta pamoja na sekta ndogo ya gesi asilia. Na tangu mwaka 2011 tayari ripoti mbalimbali zimekuwa zikitoka katika kuangalia ulinganishi. Kinachoangaliwa ni mapato katika sekta hizo ndogo tatu nilizozieleza ya madini, mafuta pamoja na gesi asilia. Wanaangalia ambacho kimekusanywa au kimeripotiwa katika sekta hizo ndogo ukilinganisha na kiasi ambacho serikali imekipokea. Sasa tofauti ambayo inadhihirika au inabainika ndiyo ambayo inaripotiwa na kwenda kufanyiwa kazi. Kwa mwaka huu kama ambavyo mmeshuhudia, tumezindua ripoti ya 8 ambapo tofauti au ulinganisho umebaini tofauti ya kiasi cha fedha shilingi bilioni 30.5, na ni imani yangu kwamba mtaweza kuipitia na nyinyi wenyewe pia hiyo ripoti, na nitaomba pia TEITI waweze kufanya uchambuzi wa lugha nyepesi ili baadaye hata itakapotolewa katika makala mbalimbali na waandishi wa habari na magazeti, basi wananchi waweze kuifahamu vizuri zaidi. Lakini pende tu kusema kwamba kati ya kampuni ambazo ziliangaliwa katika mwaka 2015-16 ni kampuni 1287, lakini hazijaripotiwa zote. Wameangalia kampuni 55 ambazo ndio zimechangia takriban makusanyo makubwa au big value yenye thamani kubwa kwa takriban asilimia 95. Kwa zile kampuni 1232 ndio zimechangia mapato ya takriban asilimia 4 kwa wakati huo wa mwaka 2015-16. Kwa hiyo utashangaa usije ukasema yote ndio haya tu, ni kwa kampuni 55 tu kwa mafuta, madini pamoja na gesi asilia. Sisi tunaelewana hapo kwanza? Kwa pili, nipende tu kusema kwamba baada ya hatua hii, kama ambavyo kifungu cha 18 cha sheria hii ya uwazi na uwajibikaji katika sekta hizi inaelekeza kwamba sasa tuelekeze CAG aweze naye kuingia ndani kwa kina zaidi kuona nini kimetokea mpaka tunakuwa na tofauti hiyo. Lakini mimi nitapenda huko baadaye kwenda mbali zaidi pia tunapoingia katika mwaka ujao katika ripoti ya 2016 2017 kwenda mbali zaidi, badala ya kuangalia kampuni asilimia hiyo tu, kwenda ikiwezekana hata kuangalia taasisi zote, tupanue wigo ili tusiache hata moja. Unaweza kaacha hao unaona ni asilimia 4, lakini ukajikuta kumbe hao ndio ambao wamefanya au wanakuwa na tofauti kubwa zaidi. Inawezekana umejikita kwenye 55 umeacha 1232, kumbe inawezekana katika 1232 kuna kampuni moja tu ambayo tayari na yenyewe imekuletea hasara ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi nipende tu kusema kwamba maelekezo ambayo nitayatoa kwa 2016 17 katika ripoti hiyo, basi kampuni zote ambazo zinajikita katika sekta hii ndogo ya madini, mafuta na gesi asilia ni lazima zifanyiwe ukaguzi ili kuangalia tofauti hiyo. Lakini pili, kama mlivyosikia hapa, changamoto kubwa ambayo wamekuwa wakiipata katika swala zima la service levy au ushuru, tozo ya ushuru ambao unatakiwa utolewe na kampuni hizi au sekta hizi ndogo tatu. Kwa kiasi kikubwa, kiasi kilichoripotiwa takriban bilioni 7 na sekta hizi ndogo, lakini kiasi ambacho inaonekana serikali za mitaa imeripoti yenyewe ni almost bilioni 1. Kwa hiyo na yenyewe unaona ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tuingie ndani kwa undani zaidi, lakini zaidi pia nitapenda na nitatoa maelekezo kwa TEITI badala ya kuangalia service levy peke yake, badala ya kuangalia corporate tax peke yake, badala ya kuangalia royalty au mirabaha peke yake, itabidi twende pia mbali kuangalia pia hata ikibidi kwenye CSR. Kampuni hizi zimekuwa zikisema pia zinatoa msaada au zinarudisha au inakuwa na uwajibikaji kwa jamii au corporate social responsibility, na zenyewe pia kumekuwa na matatizo. Ni lazima tuangalie kampuni inasema imetoa bilioni ngapi, kimeenda kufanya nini, kilichofanyika ni nini, na kama kilichofanyika kinaendana na thamani halisi ya fedha ambayo tunaambiwa kwenye kampuni ya madini, mafuta na gesi asilia imetumia. Kuna kwenye pia tunapoenda 2016 17 katika ripoti hiyo ya TEITI, ni vema wataangalia CSR, wataangalia kwa ujumla wake kwenye hizo corporate tax, wataangalia kwa ujumla wake kwenye royalties, lakini vile vile na service levy na masuala mengine yote kwa ujumla wake. Kwa nipende tu kusema kwamba si mwanzo mbaya, pamoja kwamba hii ni ripoti ya 8, lakini kila mwaka tutajitahidi kuboresha ili kuhakikisha kwamba uwazi unaendelea kuwepo mkubwa, lakini zaidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwajibikaji baada ya hapo.
Asante.
Asante sana.